Siku zote nilikuwa najua nyumba ni mahali pa faraja, mahali ambapo moyo huchoka na kuamka tena ukiwa na matumaini. Lakini mara hii milango ilifunguka, ila moyo ukanyamaza, na kilichoingia hakikuwa ni mwili, bali ni mzigo wa ukweli ambao haukuweza kutamkika. Nilipokea furaha kwa muda mfupi sana, lakini ndani ya dakika chache dunia yangu ilibadilika milele. Kwa nini ulinionyesha tofauti yako ili hali ikiwa ni mapema sana? Nini ulikosa kwangu na kipi nilikunyima? Ziko wapi zile ahadi tulizowekeana? Ziko wapi?
Mungu, samehe. Mungu samehe, ibilisi tu alitupitia.
Kwa hiyo nikiondoka ndo michezo yako, si ndio? Eti kwa nikiondoka ndo unavyonifanyia? Kijana, mke wangu mtamu sana eh? Umepata ujasiri kula mke wangu, si ndio? Sasa nisikilize, nataka mechi ianze mwanzo kama ilivyoanzia ndivyo imalizie. Mechi endelee na mimi nipo naangalia.
Mume wangu, nakuomba usinifanyie hivyo mume wangu.
Mwana, sio kama unifahamu, unanifahamu vizuri sana kijana. Mechi ianzwe. Ianzwe!
Mume wangu, mume wangu, samehe. Mume wangu msamehe, mimi ndo mwenye makosa, sio yeye. Mume wangu, mimi ndo mwenye makosa, yeye hana makosa yoyote.
Kwa hiyo unajifanya kigogo kwa kuchukua wake za watu, si ndio? Sasa leo nataka ujue nini maana kwa mtu sumu.